2027 two term. 2032 ni sisi.
Chama cha Ford Kenya kimekuwa kwenye siasa za Kenya kwa takriban miaka 34 sasa. Kufikia mwaka 2032, wakati chama hicho kinatarajia kuwania nafasi ya juu ya uongozi wa taifa, kitakuwa kimetimiza karibu miongo minne.
The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president who is our partner today, who is our neighbor.
Kiongozi wa Ford Kenya ambaye pia ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anaonekana na wengi ndani ya chama hicho kuwa mgombea mwenye nafasi kubwa ya kupeperusha bendera ya urais kupitia Ford Kenya mwaka 2032.
Sasa mimi ndio namba 3 katika nchi yetu. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Mbele.
Katika matamshi yake ya hivi karibuni hadharani, Wetangula ameendelea kusisitiza kuwa yuko tayari kumuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kutetea kiti chake kwa muhula wa pili mwaka 2027. Wakati huo huo, ameashiria matarajio yake kwamba washirika wake wa kisiasa watamuunga mkono endapo ataamua kuwania urais mwaka 2032.
Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mlipo, muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto kwa sababu tuko partners na yeye. Mimi naenda wapi? Mbele.
Hata hivyo, Ford Kenya bado inakabiliwa na changamoto za ndani, ikiwemo migogoro ya uongozi na maswali kuhusu mshikamano wa chama. Baadhi ya wanachama wa zamani pamoja na wafuasi wake wamejitenga na chama hicho, wakidai kutotambuliwa na kutengwa licha ya mchango wao katika kukijenga.
The party of Ford Kenya looks like, from the way they have done today, it looks like they don't want to see a member of parliament who works hard. Here I am. Ni mbunge wa Kabuchai, na si rahisi kubandua. Si rahisi. Hii vile tutapambana.
Ingawa Wetangula hivi karibuni aliandaa mkutano mkubwa wa vijana katika makazi yake rasmi ya Kabuchai, mjadala kuhusu mwelekeo wa kisiasa eneo la magharibi mwa Kenya unaendelea kushika kasi. Baadhi ya viongozi na wakaazi wa eneo hilo wanaamini kuwa magharibi mwa Kenya iko tayari kutoa kiongozi wa kitaifa mapema mwaka 2027 badala ya kusubiri hadi mwaka 2032.
Ndugu zangu Musalia na Wetangula, kama mmeogopa toa chama. Maneno ya kusema Waluhya 2032 hiyo ni yako. Sisi tunataka Mluhya kwa meza 2027.
Mbali na ushindani wa kisiasa anaokumbana nao, Wetangula pia anakabiliwa na maswali kuhusu nafasi yake kama spika wa bunge la kitaifa na wakati huo huo kiongozi wa chama cha kisiasa. Wapo baadhi ya washirika wa Rais Ruto ambao hapo awali walipendekeza Ford Kenya ivunjwe au iunganishwe na vyama vingine vikubwa vya kisiasa, jambo ambalo Wetangula ameendelea kulipinga.
Ford Kenya is an old party. It is here to stay. We can only strengthen it the way we are meeting. Nobody has talked to us about this issue of folding Ford Kenya. But even if they talked to us, we shall not fold. And the language is very clear.
Kwa sasa, baadhi ya viongozi waliochaguliwa kupitia Ford Kenya wanatoka kaunti ya Bungoma. Chama hicho kinawakilishwa katika bunge la taifa na wabunge kadhaa, akiwemo John Chikati wa Tongaren, John Makali wa Kanduyi, Majimbo Kalasinga wa Kabuchai, Martin Pepela Webuye Mashariki na Ferdinand Wanyonyi wa Kwanza, huku pia kukiwa na viongozi wengine akiwemo mwakilishi wa wanawake wa Bungoma Catherine Wambilianga, Gavana Kenneth Lusaka na Seneta David Wafula Wakoli. Hali hii imechochea mjadala kwamba nguvu za kisiasa za Ford Kenya bado zimejikita katika kaunti ya Bungoma, huku ushawishi wake katika eneo pana la magharibi mwa Kenya ukiendelea kupimwa. Kwa muda mrefu, magharibi mwa Kenya imekuwa ikielekeza macho kwa viongozi wakuu kama mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na Spika Moses Wetangula kwa mwelekeo wa kisiasa. Hata hivyo, kuibuka kwa kizazi kipya cha viongozi Kumeanza kubadilisha taswira ya siasa za eneo hilo na kutoa changamoto kwa uongozi wa jadi. Miongoni mwa viongozi wanaochangia mabadiliko hayo ni mbunge wa Bumula Jack Wamboka, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, kiongozi wa DAP-K Eugene Wamalwa pamoja na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna. Wakati huo huo, seneta wa Kakamega Boni Khalwale, naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala na aliyekuwa naibu kiongozi wa ODM Godfrey Osotsi ni miongoni mwa wanaoamini kuwa magharibi mwa Kenya iko tayari kisiasa kwa uchaguzi mkuu wa 2027 na inapaswa kuanza kujipanga mapema. Huku mjadala kuhusu siasa za mwaka 2027 na 2032 zinapoendelea, je, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetang'ula ataweza kuwaleta pamoja wakazi wa eneo la magharibi na kuendelea kutafuta uungwaji zaidi kutoka maeneo tofauti nchini ili kujiweka tayari kuwania urais mwaka 2032? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.